Ladies and gentlemen, good evening and welcome back again. William Samoei Arap Ruto was in Roysambu today. And there's something which I've consistently observed during his visits. The truth of the matter is that William Samoei Arap Ruto is no longer enjoying the kind of support he used to enjoy before. The other day, William Ruto was in Meru, and I pointed out that the crowd he attracted were very few. Then he went to Githunguri. Again, there were no excitement. Today, William Ruto was in Roysambu, accompanied by Johnson Sakaja. Sakaja literally cried because of the fate of the children of Nairobi.
Because we have not given the infrastructure. Successive governments have done bad to the children of Nairobi. We must do something. Your Excellency, sorry. Your Excellency, ni uchungu ya watoto. Thank you. Your Excellency, Your Excellency, this thing must work. There's no other way. It must work.
No, that's Sakaja. But I observed something. The crowd in Roysambu literally ignored William Samoei Arap Ruto. I want to play for you this clip and pay very close attention. As you can see there, William Ruto is coming. His convoy is approaching. And this is Roysambu. Roysambu is one of William Ruto's strongholds in Nairobi. In the last election, William Ruto garnered 59,000 votes in Roysambu, while Raila Odinga garnered only 31,000 votes. But now this is William Ruto. Previously, if this convoy was approaching, things would have been different. Boda boda guys, Mama Mboga, everybody would be lining up, excited to see William Samoei Arap Ruto. What has now changed? Because you can see the crowd there. They are not really interested in William Ruto's as a person. They are interested in the convoy. But that's not important. Let us now go to William Ruto addressing the crowd. I want you guys to pay very close attention to the mood of the crowd, the body language of the crowd, and their reaction when William Ruto is speaking. Just pay very close attention, very closely. Then at the end of it, I'm going to explain to you guys why William Ruto is clearly, why William Ruto no longer enjoys that emotional touch with the people. William Ruto used to have emotional attachment with his crowd. Pay close attention.
Weka sufuria kwa kichwa. Hata ukiweka sufuria kwa kichwa, bei ya unga itakuja chini? Hata kwa dawa, hata kwa uganga, chakula haiwezi kuteremka. Mpaka twende kwa mkulima, tumsaidie mkulima azalishe chakula, chakula ikue kingi, ndio bei yake iende chini. Sijui kama tunaelewana watu wa Roysambu. Tuko pamoja? Jambo lingine, vijana wengi hapa Kanairo hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Si vijana wengi wako kwa dimanga? Si vijana wengi wanahangaika? Mimi niliwaambia hivi, mimi niliwaambia Nitaweka mpango ya kuzalisha ajira, na niliwaambia hii Nairobi tutajenga nyumba kila mwaka. Tutajenga nyumba Kenya mzima 200,000 na Nairobi ndio itakuwa inaongoza. Tayari nimeweka mpango ya nyumba 50,000 ya Nairobi hii, na mimi nahitaji vijana 200,000 wa kunisaidia kujenga hiyo manyumba. Vijana wa Nairobi, mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Mko tayari? Si tulisema kazi ni kazi? Si tulisema wera ni wera? Ama mnasemaje? Nimeweka hiyo mpango na nimesema hivi, nataka mnisikie. Mimi nimesema sisi wadosi, ikianza na mimi, tunatoa 3% ya salary yetu ndio tupange hiyo mpango, ndio nyinyi mpate ajira. Mimi nataka niulize kwenu hapa, wangapi wako na payslip hapa? Nani yako na payslip? Sasa nikisema wacha nikate watu wako na payslip, wewe unalalamika na wewe una payslip, why? Unalalamika nini? Sijui kama tunaelewana my friends. Mimi nimesema hivi, sikizeni. Mimi nimesema hivi, sisi ambao tuko na mshahara tukate 3%, kwa sababu hiyo mshahara nyinyi ndio mmenipatia kazi na mmepatia Sakaja na hao wabunge mmewapatia kazi, na hata MCA nyinyi ndio mmeajiri, na hata walimu na madaktari nyinyi ndio mnalipa kupitia kwa ushuru yenu. Ni kweli ama si kweli? Sasa kama nyinyi mmetuajiri, mnatulipa mshahara, tukitoa 3% ili watoto wenu pia wapate ajira, iko makosa? Watu wawache hiyo mchezo bwana. Hakuna. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Mimi nauliza nyinyi, sisi ambao tuko na mshahara tutoe 3% ama tusitoe? Tulipe ama tusilipe? Si tulipe? Ndio tuwe na hazina ya housing, vijana hawa tuwaajiri waendelee na kazi. Hapana. Na hawa wadosi mimi nitawakalia ngumu. Hapana. Hapana. Nitawakalia ngumu sana. Si mnasikia wananipigia kelele? Ati oh, hawataki kutoa 3% sijui nini sijui nini. Mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Nairobi. Sawa sawa. Heri mimi niko na 97%. Wewe huna kitu. Mtu akikwambia toa 3% ubaki na 97%, iko makosa hapo? Hapana. Hawa watu watalipa. Ndio tupange ajira ya hawa vijana. Ama ni aje jameni? Tumekubaliana? Tuko pamoja Kanairo? Nimekubaliana pia na Sakaja ya kwamba hii Nairobi, mimi nilisimama hapa nikawaambia tutawajengea soko. Si ni kweli? Nimeambia Sakaja apange soko 20 hapa Nairobi tunajenga. Na nimeweka pesa tayari kwa budget ya hii mwaka. Tuko pamoja? Ngoja watu ya boda, ngojeni, niko na maneno yenu, ngojea kidogo. Wewe unaniharakisha, umesikia mimi niko na haraka ya kwenda wapi? Mimi niko area. Haya, sikizeni. Nimekubaliana na huyu Sakaja tufanye nini? Tupange soko. Si namna hiyo? Ingine katika hii budget mimi nimesema, na nataka mnisikize vizuri watu wa Nairobi, hasa watu wa jua kali. Mimi nimesema mambo ya kuleta furniture, ati mtu anaenda kununua kitanda, ati mtu anaenda kununua meza, ati mtu anaenda kununua hii kiti tunatengeneza hapa, anaenda kununua China. Alafu hawa vijana wetu wakose ajira, wakose biashara, wakose customer. Mimi nimesema wale watu wote wanalete mambo ya furniture kutoka nje, tutawapandishia ushuru iende juu, wakome, ndio tutengeneze furniture yetu hapa Kenya. Ama mnasemaje? Kitanda mnataka twende tununue China kitanda? Hii meza hii inatengenezwa hapa na mbao na randa, twende tununue Amerika? Watu wawache mchezo bwana. Nimesema hiyo mambo yote ndio unaona wananipigia kelele kwa sababu wanataka kuendelea kutoa nje. Wazoee furniture inatengenezwa na Wakenya hapa nyumbani. Ama namna gani my friends? Hiyo budget nimeweka pesa ya kuhakikisha kwamba wale wanaleta chuma kutoka nje wasitoe nje, tutengeneze chuma yetu hapa Kenya. Mambo ya furniture tutengeneze hapa Kenya. Imagine hata mpaka samaki ati tunaleta kutoka China. Sio ni ujinga? Mimi nimesema kwa hii budget Mtu yote analeta samaki kutoka nje alipe 40%. Awachane na hiyo maneno. Hii samaki tutaenda kuvua hapa Lake Victoria, tuende kule Mombasa tulete samaki watu wakule. Hawa vijana wetu tuwasaidie waendelee na uvuvi, watuletee samaki tuendelee na kukula, sio ya kwenda kutafuta China ama namna gani? Tuko pamoja? Sasa mi nataka muwaulize, yule mbunge anaenda kupinga, ati anapinga ati tuendelee kuleta samaki kutoka China, ati tuendelee kuleta sijui furniture kutoka wapi, ati tuendelee kuleta chuma sijui kutoka dunia gani, ati tuendelee kuleta simiti kutoka nchi gani. Na tuko na vijana wengi wanaweza kwenda kufanya kazi kwa factory, tutengeneze chuma, tutengeneze simiti, tutengeneze furniture, tuende kwa wavuvi hapa, tulete chakula, Kenya iweze kwenda mbele. Na ndio sababu vijana wengi hawana kazi, kwa sababu kazi yote tunapeleka nje kwa kununua bidhaa ya watu wa nje badala ya kununua bidhaa ya watu imetengenezwa na Wakenya. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu. Hawa watu mimi nataka niwaulie. Hawa watu si niwakalie ngumu jameni. Hawa jamani tawakalie ngumu sana. Mpaka ajira ipatikane kwanza hapa Kenya. Ama ni aje ndugu zangu? Eh? So unajua, wacha niwaambie. Unajua walikuwa wanafikiria siku ile nilikuwa nasema bottom up, walikuwa wanafikiri ni ati ni karata tu ya siasa. Bottom up mpaka tuanze na hawa hawana kazi. We must start with them. Ama namna gani? Tupange hapa chini kwanza. Sijui kama tunaelewana. Sisi wadosi ambayo tuko huko juu tutajipanga, lakini hawa mahasla lazima niwapange. Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Watu ya boda. Watu ya boda. Watu ya boda wako area. Watu ya boda wako area. Si tulikubaliana ile boda ya 100,000. Wewe unafanyishwa kizungu mingi na usarakasi mpaka unalipa 300,000. Si namna hiyo? Si ni kweli? Ati wanawaibia. So tumekubaliana hivi. Mimi niko na mpango kubwa. Ya kwanza nimeweka kwa hii budget. Tumeondoa ile mambo yote ambayo inahusikana na mambo ya bodaboda kwa mambo ya ushuru. Alafu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 mimi nitaanzisha mradi kubwa ya kwamba bodaboda yote tutabadilisha ile inatumia saa hizi mnatumia petroli, tutabadilisha, tutawawekea ile ya chaja na tutawapatia so that una charge tu kwa stima, pikipiki inaendelea, hakuna kulipa mambo ya petroli, wewe uongeze mapato ya pikipiki yako na uweze kwenda mbele. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tutakubaliana vile hii pikipiki itanunuliwa. Wale wakora ambao wamezoea kunyanyasa hawa watu wa kununua bodaboda ati shilingi 400, sijui shilingi 500 kila siku, baada ya umelipa miaka miwili unakuja unanyang'anywa tena, ile kazi yote umefanya inaenda hasara. Si ni kweli? Hawa pia nimewapangia mbaya sana.
Now, what do you think is really happening to William Ruto? That is the question. For me, this crowd here was not interested in William Ruto because of the finance bill. This crowd is against that finance bill. But William Ruto made the finance bill a subject, and he was trying to incite these people against the members of parliament. Like telling people that the people who are employed are the reasons why you don't have houses. That I'm going to deduct 3% so that you can have employment. These people are not understanding. And when he asked those who have payslip, everybody carried his hands. And these are the same people he was addressing. These are the same people he promised millions of jobs immediately he took over. Number two, I think the cost of living is also very high for majority of Kenyans. To an extent that Kenyans are now realizing that whatever they were promised is not true. So they're not interested. Everybody is bothering with whatever they were doing there. So for me, if you ask me, William Ruto must address two main issues. The first issue he must address if he wants to succeed is the cost of living. The second issue is unemployment. I'm sure even if he were to deduct the 3% from each and every individual who is working in this country, It will still not address the issue of unemployment. Then the question is, how will he then go back to those people? Because he's telling them that, I want to deduct 3%. Right now, how many buildings do you think are being constructed in this country today alone? Even from beginning from your village, how many people are building their houses, have people on site? Several. But that has never addressed the issue of employment. So the cost of living is really the main issue. Then I think Kenyans are nowadays tired with William Ruto's narrative. He keeps on shifting goalposts. And that's why the other day, Raila Odinga made that funny clip of Mr. One Week promising things, and those things don't work. So Kenyans are tired with the narrative. Like today, he was talking about boda boda guys and how he will help them get acquire boda boda, electric boda boda. Those are things which I don't think these guys are now interested about. Because even the Hustler Fund is not helping these same, same people. And then the unfulfilled promises. He promised this, not fulfilled. He promised this, not fulfilled. He promised this, not fulfilled. And because of that, Kenyans are no longer interested in what William Ruto is telling them. And that's the fact. Thank you guys, and may you have a good day. Bye-bye.